Miraji, taarifa mbili ndani ya siku hii. Young African hao. Taarifa mbili.
Mtu wa mwisho kuamini hivyo vitu viwili. Timu imechoka na ni wazee.
Yani wewe wanampigisha show.
Mimi ni mtu wa mwisho. Mimi naenda kulala nje na kula debe, afu tuone kesho utampanga nani. Shomari Kibwana.
Twende upande wa pili. Tukizungumzia chuma sasa cha Mjerumani.
Ndio.
Sead Ramovic mwenyewe. Kwanza umemuona ana uchebe kama
Naona kabisa kama walikuwa hawana furaha na kocha wao. Ushanielewa?
Ya pale. Mifumo ya makocha kutoka Ujerumani huwa inakuwaje?
Ndio.
Kwa sababu tumeona pale
Kwa hiyo mimi sishangai sana kuona Yanga vijana kwenda kutumika sana.
mbele ya Sead Ramovic.
Maona taifa lotoka linambeba. Maona taifa lotoka wanapenda kutumia vijana. Taifa lotoka, taifa la
Taarifa iliyopo mpaka sasa hivi mjini ni aliyekuwa kocha wa TX Galaxy Sead Ramovic hivi sasa ni kocha mkuu wa Young African baada ya Miguel Gamondi ambaye alikuwa Mwargentina Young African, sasa hivi amefukuzwa tayari, kashafungishwa virago baada ya kile ambacho kilikuwa kiendelea, tetesi nyingi za muda mrefu. Sasa hivi ni rasmi ya kwamba Young African ameachana na Miguel Gamondi, lakini amekaribishwa Sead Ramovic, chuma kutoka Ujerumani pale Stuttgart, ndo kocha mkuu wa Young African. Miraji, mara moja kabla sijakupa mic, nataka nikukumbushe ya kwamba kifuani logo uliyoivaa ni ya MGen Insurance Company, mabingwa na wababe wa kutoa bima nchini Tanzania, ambao wanakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Lakini vile vile hawa hao MGen wanakupa bima kwa ajili ya makazi, wanakupa bima kwa ajili ya ujenzi na wanakupa bima kwa ajili ya biashara. Najua unafahamu wanakopatikana ni pale Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1. Lakini vile vile kupitia mawakala walioko Tanzania nzima unaweza ukakata bima ya MGen, bila kusahau ya kwamba tuko na Kauga Kanzu Classic ambao wanakupa muonekano nadhifu wa Kiislamu na kupamba maharusi wa kiume. Hapa jijini Dar es Salaam wanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma wako Masjidi Gaddafi pamoja na Arusha Roho. Miraji, taarifa mbili ndani ya siku hii. Young African hao. Taarifa mbili ndani ya siku moja, ndani ya masaa.
Hatari sana.
Ndani ya masaa anafukuzwa mtu, anakalishwa mtu.
Yaani unaleta kelele, unazima kelele.
Unaleta kelele, watu wakashaanza kufanya kelele, fujo fujo zikashakuwa nyingi, watu wakazima.
Unazima kelele. Alafu unazima Joni.
Kuna mtu
Hatari.
mda huu anamzungumzia Gamondi wakati ishapita hii.
Watu wengine sasa hivi wapo Ujerumani. Ramovic unamjua?
Sead Ramovic, kocha wa TX Galaxy.
Hatari baba. Ndio maisha yetu.
Miraji, kwanza tuanze moja kwa moja. Kilichomuondoa Gamondi hapa nyuma tumezungumza. Na labda kwa mtu ambaye akufuatilia, sisi kuna vitu ambavyo tulivizungumza kwamba Gamondi haondolewi kwa sababu ya matokeo mabovu.
Ndio, ndio.
Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea nje ya uwanja ndivyo vilivyosababisha Gamondi akaondoka.
Ndio.
Kwa kifupi, watu wanatamani kuvijua.
Nizamu Chagamba, tulitarajia kama Gamondi ataondoka, kama Yanga hawatomweka chini, kuweka sawa nizamu yake pamoja na wachezaji wake.
Ndio.
Gamondi hakuwa na nizamu mzuri kwa wachezaji.
Ndio.
Mchezaji anapocheza vibaya unatakiwa umfariji, ili kesho na kesho kutwa aingie kwenye fomu.
Ndio.
Lakini anapotoka nje unamfokea mpaka na matusi juu, anachukulia kawaida, kesho kesho kutwa hivyo hivyo, lazima umtoe kwenye mchezo.
Lazima umtoe kwenye mchezo.
Na kuna wengine aligombana nao kabisa kama kina Shomari Kibwana na Gamondi wana shida kubwa sana. Na alimhakikishia, umeona, sitokupanga mpaka mimi niondoke Yanga.
Hata mpanga.
Mpaka mimi niondoke Yanga. Shomari Kibwana alihakikishiwa iko kitu.
Kwa kulikuwa kuna mgawanyiko wa kwamba either kina Shomari wacheze, Gamondi
Mkubwa sana, mkubwa sana, mkubwa sana. Yaani wakina Shomari wakihitaji kucheza ndo kipindi chao sasa hivi. Lakini kama Gamondi angekuwepo na Musa Ndau, basi Shomari Kibwana angeendelea kukaa benchi.
Mmoja kati ya watu ambao nimeona wamefurahishwa na taarifa, Baleke amerekodi kwenye mziki mzito. Ameingia live akarekodi ndani ya mziki mzito.
Ndio unajua Chagamba, kuna kitu kimoja nilikwambiaga nyuma.
Ndio.
Mchezaji ataiogopa maiki yako. Umeona? Kwa sababu mipaka inamzuia.
Ndio.
Lakini hawezi kuiogopa miguu yake.
Hawezi kuogopa miguu yake.
Miguu yake atakupa majibu yote.
Ukimaanisha nini?
Kinachoendelea. Wachezaji wa Yanga walikuwa unaona kabisa kama walikuwa hawana furaha na kocha wao. Ushanielewa? Sasa kwa watu wengine walikuwa na tafsiri kitu ambacho tofauti, wazee, sijui timu imechoka. Mimi ni mtu wa mwisho kuamini hivyo vitu viwili. Timu imechoka na ni wazee.
Yaani wewe hutaki kuamini kwamba Young African ina wazee.
Mimi ni mtu wa mwisho. Kwa wazee? Hawana wazee.
Na hutaki kuamini kwamba imechoka.
Mimi ukiniambia mtu fulani mzee, sasa niletee kijana wako ambaye anaweza kumpita yule mzee, mimi nitakuelewa.
Okay, nimekuelewa.
Usiniletee mmoja, niletee watatu, wanne.
Ushanielewa? Mimi nitakuelewa Chagamba kweli huyu mzee. Sijui unanielewa? Niletee kijana kutoka Fountain Gate, kutoka Namungo, kutoka Kagera Sugar. Sijui unanielewa?
Ambaye anampita huyu tunayemwita mzee.
Anampita huyu mzee. Usiniletee mmoja labda kutoka Msimbazi, hapana. Niletee takriban wanne wanacheza namba moja na yule mzee. Alafu niambie hao wote wamemzidi huyu mzee. Mimi nitakuelewa.
Kwa hiyo kwa kifupi wachezaji wa Young African walikuwa wanaelezea kupitia kinacho
Walikuwa wanaelezea kupitia miguu yao kama hawapo sawa.
uwanjani. Ndio.
Umeona, hawapo sawa na kocha wao kwa sababu ya nidhamu. Gamondi ni kocha mkubwa sana. Kafanya makubwa sana Yanga. Usijui unanielewa? Ukiangalia rekodi ya Nabi na rekodi ya Gamondi wote wamefanya vizuri. Ushanelewa? Huyu kafanya vizuri huku, huyu kafanya vizuri huku. Ushanelewa? Kwa hiyo kuondoka kwa Gamondi sio kwa matokeo haya mawili ya Azam na Tabora.
Na Tabora.
Hiyo sio kweli. Hayupo sawa na wanajeshi wake.
Kwa sisi
Wewe kama amiri jeshi unaenda kwenye vita, umeona haupo sawa na wanajeshi wako, hiyo vita unashindaje wewe?
Hamna, mnakufa wote.
Unashindaje hiyo vita?
Kwanza unaweza kupata wasaliti pale.
Huyu unaambia nenda kushoto, naenda kulia.
Maksudi. Miraji ndio.
Sijui unanielewa? Ndio kilichomuondoa Gamondi, nidhamu. Hakuwa na nidhamu baadhi ya makocha wenzake, aidha makipa au wa viungo walikuwa hawaelewani na Gamondi. Ukiacha wachezaji, yeye na tele benchi yenyewe la ufundi alikuwa endi nao sawa.
Alikuwa ende nao sawa.
Umeona? Kwa hiyo Gamondi kilichomuondoa nidhamu. Hata wachezaji unavyosikia wanaenda kuruka huku huku, walikuwa wanampigisha shoti makusudi.
Wanampigisha show.
Mimi naenda kulala nje na kula debe, afu tuone kesho utampanga nani. Shomari Kibwana uongee naye, Baleke uongee naye. Mimi ndo napiga story na mimi kidogo. Unafikiri unaweza kumpanga Baleke? Utanipanga mimi tu.
Utanipanga mimi tu.
Na mimi naenda kukuonesha miguu yangu. Wewe umenitukana jana. Si umenitukana eh? Na umenifokea sana vyumbani. Kesho nitakupa majibu yake.
Miraji, kuna madhara yapi ya kumfukuza kocha katikati ya msimu? Kabla hapa tunamwacha Sead Ramovic, tutamzungumzia mwishoni, chuma cha Kijerumani hicho.
Ndio. Ndio.
Kuna madhara yapi ya kufukuza kocha katikati ya msimu? Mimi nazungumzia katikati ya msimu kwa sababu kuna michezo michache tuzungumzie kwamba ni katikati ya msimu.
Ndio.
Kuna madhara ya kumfukuza kocha ama kuachana na kocha katikati ya msimu?
Madhara yapo, madhara yapo Chagamba. Madhara yanakuja kwenye mifumo.
Mifumo.
Kwenye mifumo. Unajua makocha wanatofautiana. Unaweza kuwa na wachezaji wazuri, lakini akaja yeye na mifumo yake wale wachezaji wasionekane wazuri. Madhara ndio yapo hapo. Ushanielewa? Wachezaji wakiwa tayari, kama watapambana kwenye 100%, madhara ni ngumu sana kuyaona. Lakini kama wachezaji hawatopambana na kocha naye kaingia kinyongo na wale wachezaji, anaona kwenye mifumo yangu mimi katika wachezaji 28 hata wachezaji 7 waingii.
Hawaingii.
Tunahitaji dirisha dogo tusajili hata wachezaji 5, tuongezee na hawa 6 wanaingia kwenye mifumo, tuendelee mzunguko wa pili tutafanya nini?
Gurudumu liende.
Hiyo ni hatari. Madhara yanakuja kwenye mifumo. Lakini kwenye uchezaji wachezaji wote wanakuwa wapo free. Kila mchezaji anakuwa kafanya usajili mpya.
Yaani ndio kama dirisha limefunguliwa kaingia.
Dirisha limefunguliwa ndo kaingia.
Kwa sababu yule kocha aingie na data.
Sasa madhara makubwa kwenye mifumo.
Miraji, watu walikuwa wanalalamikia Young African hata kabla ya kumfukuza kocha.
Ndio.
Tunashinda goli moja, uchezaji uwanjani haturidhiki nao. Kuna namna watu wategemee kuona ukibadilika baada ya kocha mpya kuletwa sasa.
Kama wachezaji watapambana, na wataonyesha kama kweli walikuwa na shida na Gamondi, wala mimi sishangai kuona Yanga wakiwa na mwendelezo mzuri. Kwa sababu ni timu nzuri, imesajili vizuri. Umeona ilikuwa na benchi la ufundi lililokuwa zuri na viongozi wazuri wanalijua soka la Afrika ndani mpaka nje. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa umeona kuona Yanga wakiwa na mwendelezo mzuri, kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinachosababisha kuwa na mwendelezo mbaya ni Gamondi ndio kaondolewa.
Ule ule. Na ndo kaondolewa.
Kwa hiyo sasa hivi wachezaji wanataka kutuonesha kama shida ilikuwa Gamondi, sio wao.
Ni Gamondi ndio. Miraji, twende upande wa pili. Tukizungumzia chuma sasa cha Mjerumani.
Ndio.
Sead Ramovic mwenyewe. Kwanza umemuona ana uchebe kama kwako.
Huu wa Benchika, huu wa Benchika baba.
Huo wa Benchika. TX Galaxy, kocha aliyetoka kwenye ile timu, najua ulishaifuatilia.
Ndio.
Kuna wachezaji mimi ulishai kunitajia pale. Mifumo ya makocha kutoka Ujerumani huwa inakuwaje?
Ndio.
Kwa sababu tumeona pale kocha kama ni mfumo ule ule ambao wanaotumia Young African. Lakini makocha huwa wana tabia gani wanaotokea Ujerumani haswa?
Siri ya kwanza, makocha wa Kijerumani wanaamini sana vijana.
Wanaamini vijana.
Wanaamini sana vijana. Mwangalie Tuchel, ushansoma, hata kama na wazee lakini vijana unawakuta wengi. Mwangalie Klopp, ushansoma, mwangalie Flick huyo wa Barcelona.
Barcelona sasa.
Wanaamini sana vijana. Ni wana makocha wachache duniani ila wenye uwezo mkubwa, afu wanaamini sana vijana. Kwa hiyo wachache
Wajerumani wana makocha wachache ila wana uwezo mkubwa na wanaamini vijana.
wana uwezo mkubwa sana na wana bahati ya kufanya vizuri. Ukiacha kujua, unajua unaweza ukajua afu usiwe na bahati.
Sawa sawa.
Wana bahati na wanajua. Yaani wanajua na wana bahati. Yaani vitu viwili vyote wanavyo. Umeona? Kwa hiyo mimi sishangai sana kuona Yanga vijana kwenda kutumika sana.
Mbele ya Sead Ramovic.
Na hata nishangaza sana kuona wakina nani wapati nafasi.
Kina Nkane.
Wakina Andabwile hawa walioingia sasa hivi, wakina Shekhani, sijui unanielewa, wakina Dickson Job kuwa na muendelezo, wakina Ibrahim Bacca. Yani nitashangaa sana kuona hawa hawatakuwa na muendelezo mzuri, kwa sababu asili ya makocha Kijerumani wanapenda sana vijana. Umeona, hata kama Wakongo wapo nao, lakini unakuta katika wachezaji 11 unaweza kukuta wachezaji 8. Umeona, lika ambalo la sasa hivi ambalo sisi tunalihitaji licheze mpira 24, 25, 26, 27 mpaka 28 yake.
Ndio.
Ya utakuta wengi sana wanapewa nafasi.
Miraji, TS Galaxy ya kutoka South Africa ni level tofauti na Young African.
Ndio. Ndio.
Kuna namna unaona kabisa kwamba hapa panaweza pakaa labda ni mfupa mgumu kwa kocha kutoka timu ambayo haina hadhi kama Young African kuja kwa Young African. Maana TS na TS Galaxy pamoja na Young African kwenye mizani haikai sehemu moja. Kwa kocha unahisi kwamba utakuwa ndo ataamua kusema sasa hapa ndo pakupatia jina, ama inaweza ikampa tabu?
Chagamba, hivyo vitu viwili ulivyoviongea wewe, ushansoma kusema ukubwa wa Yanga, umeona, na udogo wa Galaxy ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu gani nakwambia hivyo Chagamba? Unajua unaweza ukatoka timu kubwa, umeona, ukaja kwenye timu ambayo ya kawaida usifanye vizuri, na unaweza ukatoka timu ya kawaida, ushansoma, ukaja kwenye timu kubwa ukafanya vizuri. Mfano mdogo na kutolea Nabi. Umeona, Nabi Al-Merrikh alifukuzwa.
Alikotoka huko kwanza alikuwa afahamiki.
Alifukuzwa Al-Merrikh. Simba si tulichukua pointi 4 kwa Nabi.
Nyumbani ugenini pamoja na kumchapa.
Suluhu. Umeona? Na ukiacha matokeo mengine waliopata National Ahly walipiga piga sana akafukuzwa. Ushansoma, akina akaja Yanga, unaweza kusema kama kule akufukuzwa, ndo kaitengeneza Yanga. Ndo katengeneza frame ya Yanga. Hao wengine wote wanaingia kati, frame alitengeneza Nabi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kutoka kwenye timu ambayo ni saizi ya kati tofauti na Yanga, hiyo Chagamba haiendani kabisa kusema na ubora wake. Umeona Yanga wamejilizisha, wameona ubora wake huu sisi kwetu atatufaa. Na mimi makocha ambao wanaotoka sana kwenye hizi timu ambazo hazina pressure, mimi naamini sana kufanya vizuri. Sisi tushai kumchukuaga hapa Benchika. Umeona? Tushamchukua Benchika.
CV imeshiba
Ukiangalia katika kinyang'anyiro kilichofanyika mwaka ule, Benchika kwa ngazi ya vilabu yeye ndo namba 1.
ndo alikuwa wa kwanza, ndio.
Ushansoma? Manake alishika nafasi ya 3, wengine wote waliongoza kitaifa.
Kwamba ni makocha wa timu za taifa.
Kwa ngazi ya vilabu yeye ndo alikuwa namba 1, lakini angalia Benchika alivyoondoka Simba na hata alipokwenda hana mwendelezo mzuri.
Yeye peke yake ndio.
Ushanielewa? Kwa hiyo tunahitaji kumuona na tunahitaji kumpa muda tuone nini atatuletea. Aidha atatuletea kitu kizuri kama cha Nabi, aidha atatuletea kitu kizuri kama cha Gamondi. Ushanielewa? Kwa hiyo timu aliotoka kwangu mimi sio sababu. Maona taifa alotoka linambeba. Maona taifa alotoka wanapenda kutumia vijana. Taifa alotoka taifa la mpira.
Miraji, tumalizie hapa. Ukizungumzia kwamba kubadilisha kocha kuna madhara pia ya timu kuto kufanya vizuri, labda kocha kuzoea na wachezaji, benchi la ufundi. Ni nafasi kwenu Simba sasa kuchukua ubingwa, kwamba nafasi inaweza ikawa wazi.
Inawezekana na isiwezekane. Ushasoma. Anaweza akaitengeneza timu kwa muda mfupi sana kama sisi tulivyoitengeneza timu kwa muda mfupi sana, kwa sababu wachezaji walipambana na wachezaji unaona kabisa Simba anahitaji kupita. Mimi nampenda yule mchezaji sehemu anataka kupita. So mchezaji anataka kufikia kitovu chake pale Simba Arena. Mimi simuhitaji huyo mchezaji.
Ndio.
Na muhitaji mchezaji anayetaka kupita Simba. Hasa hao wa kigeni hao wapite, wasifikie kitovu chao pale Simba Arena. Ushanelewa? Kwa hiyo sisi tumeitengeneza timu yetu kwa muda mfupi kwa sababu wachezaji wanapita na wanapambana. Kwa hiyo kocha akitia mifumo yake wanaikalili mapema, chuma inaenda. Kwa hiyo hata huyu kocha wa Yanga, ushansoma, kama wachezaji watapambana, Kumsikiliza kocha.
Na kuonyesha kwamba madhaifu yalikuwa ni yule aliondoka.
Ushasoma? Kuonesha madhaifu alikuwa Gamondi, miguu yao umeona ikaongea. Ni muda mfupi sana Yanga inaweza karudi kwenye reli. Kwa hiyo swala la ubingwa ni mapema sana Chagamba. Kwa nini unaizungumzia Yanga? Kwa nini hauzungumzii wazee wa Bakhresa wa kwanza?
Max wa tano hiyo.
Max wa tano.
Huo ukuta.
Sasa hivi mimi naita Bakhresa wa kwanza. Wenye Max wa tano si wamekimbia? Kwa hiyo sasa hivi limebaki ile jina, yani jina lile halisi sasa Bakhresa wa kwanza.
Wameshaiacha. Bakhresa wa kwanza.
Usijui unanielewa. Kwa nini hutaki kuwazungumzia kwenye swala la ubingwa? Wakati ukiangalia mtu wa kwanza sisi Simba na mtu wa pili Yanga, na wao wastani wa pointi 4.
Miraji, nataka nimalizie.
Sijui unanielewa. Sasa ukizungumzia pointi 4 Chagamba, huo ni mchezo mmoja tu ujue.
Ndio. Mchezo mmoja peke yake.
Huo ni mchezo mmoja. Ushanielewa? Kwa hiyo unapomtoa Yanga labda anatengeneza timu, muingize Azamu Bakhresa wa kwanza. Unanielewa Gamba?
Ambapo ndo ukuta huu wa Bakhresa wa kwanza aka Max.
Yaani wewe ukiona Yanga anatengeneza timu, basi mweke Bakhresa wa kwanza.
Bakhresa wa kwanza.
Ana timu mzuri, ana viongozi waliokuwa wazuri. Na msimu huu unaona kabisa nini wanahitaji.
Miraji utamkumbuka.
Makombe yote umeona ya mwanzo hawapo. Sasa hivi wanacheza ni ligi. Kwa sababu ukizungumzia CRDB Federation bado, ukizungumzia Mapinduzi, Muungano, sasa hivi ni ligi.
Bado. Bado. Bado.
Na unaona kabisa kweli wanahitaji ligi.
Miraji, utamkumbuka Gamondi kwa kipi? Matukio yapi yatakukumbusha kuhusiana na Gamondi kimataifa pamoja na ligi kuu?
Gamondi kwenye kimataifa mechi mbili, ligi kuu mechi moja.
Mechi mbili kimataifa hivi.
Kimataifa Mamelodi Sundowns alinifanyia surprise kubwa sana nyumbani na ugenini, na mechi na Belouizdad ya goli 4, ligi ya ndani kutupiga sisi chuma 5.
Chuma tano ndo zitamsababisha Miraji amkumbuke Gamondi. Kwa nini Miraji?
Matukio matatu.
Kwa nini Miraji chuma tano?
Nisikutarajia kama ile mechi tutafungwa goli 5.
Kutarajia
Na wala Belouizdad sikutarajia kama atafungwa 4.
kama angekufa goli 4.
Nilitarajia Yanga atashinda.
Ila sio kwa goli 4.
So kwa goli 4. Kushinda nilitarajia. Hata ukisikiza ile interview, karata yangu niliwapa Yanga, lakini sio kwa goli 4.
4.
Kwangu ilikuwa surprise. Alafu vile vile sikutarajia Yanga kama angeweza kwenda kufanya unyama ndani ya Pretoria, kwenda kufa kwa penati. Maana yake kama tunakizungumzia VAR angetumika vizuri, Yanga angecheza nusu finali.
Mamelodi alikuwa nyumbani.
Yanga angecheza nusu finali.
Nikukumbushe tu ya kwamba ukifika pale MGen ama ukifika Kauga kwa ajili ya, kama ukifika MGen kwa ajili ya kupata bima yako ya vyombo vya moto, magari, pikipiki au bajaji, au unataka bima kwa ajili ya makazi ama unataka bima kwa ajili ya biashara, waambie kwamba mimi ni mwanafamilia wa Finest. Lakini ukifika Kauga pia waambie mimi mwanafamilia wa Finest. Kumbuka sehemu zote hizo wanapatikana na wanakufahamu wewe kama mwanafamilia. Ukumbuke kwamba MJ wanakupa bima tofauti tofauti, ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini vile vile wako na bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya biashara, lakini vile vile wana bima kwa ajili ya ujenzi. Wanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia mawakala wao wote walioko nchini Tanzania unaweza kukata bima popote pale ambapo ulipo. Bila kusahau ya kwamba makao makuu ya Kauga ambao wanakupa mavazi nadhifu na kupamba maharusi ya kiume yanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Road pale. Ukifika sehemu zote mbili waambie mimi ni mwanafamilia wa Finest, utapokea ofa kubwa sana. Bila kusahau kukwambia kwamba story kubwa leo ni Young African kuachana na Gamondi na kumtangaza Sead Ramovic. Miraji, hii technique ya kufukuza baada ya masaa mawili unatangaza, mnahitaji huku Chamazi.
Oyo. Huku. Lete kelele, ondoa kelele.
Leta kelele.
Ondoa kelele.
Yaani wameleta kelele afu zimeondolewa, wameondoa wenyewe. Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Tukukumbusha kwamba Mzee Chembela tunakwenda kumtembelea Jumatatu. Miraji malizia.
Pili bwana, Jumapili tunaenda kumtembelea Jumapili.
Jumapili.
Mzee Chembela anakaa Mwandege. Tutaondoka asubuhi majira saa 3 hivi. Na tunaondoka na ndugu zetu wengine tutaungana nao, tutakutana Mbagala rangi 3.
Ndio.
Kwa hiyo namba zetu ni zile zile na michango bado inaendelea 0769 43 49 67. Jina litakuja Miraji Hamisi mara moja.
Shukrani sana kwa kutufuatilia. Mmemuona Sead Ramovic, usiseme Ramovic, ni Ramovic.